Ni shetani aliyeujeruhi moyo wangu. We mwanamke, umefuata nini kwenye maisha yangu? Naongea na wewe, umefuata nini kwenye maisha yangu? Mwanamke uliyekosa kujistiri na kujua thamani yako. Wewe si ndio yule ambaye umenitia aibu siku yangu ya harusi wewe? Wewe si ndio yule umenidhalilisha wewe? Nimeandaa harusi, nimeita ndugu zangu, nimeita majirani, nimeita marafiki zangu, lakini mwisho wa siku hakutokea, si ndio wewe? Sasa umekaa miezi 6, sasa hivi umerudi hapa kufuata nini? Naongea na wewe shetani, umerudi hapa kufuata nini? Sikiliza wewe mwanamke, usije ukanitafutie niende gerezani. Sasa hivi nina mahusiano yangu na nayaheshimu sana. Umekuja hapa na kukaa na utukunyema wako, unafuata nyumbani kwangu, unakuja kunitilia tilia nzi hapa. Naomba utoke na ufuate mlango ambao umeingilia, utoke huo huo. We shetani, nimekwambia toka mlango ambao umeingilia, basi utokee mlango ule ule, la sivyo nitakufanya kitu kibaya na hautaamini. Hautaamini macho yako. Mwanamke utakuwa wewe. Wewe si ni sungura tope wewe. Ulikosa haya. Kwa uliona machozi ya wazazi wangu yanastahili kutoka siku ya harusi kwa aibu ulioaibisha. Sasa hapa umefuata nini sasa? Kwako hapa? Kuna kitu chochote ambacho umekisahau hapa ndani kwangu wewe? Huyu ndio mwanamke wa maisha yangu mimi, aliyestahili kuishi na mimi katika kipindi chote, sio wewe funza wa chooni wewe. Wewe unafaa kuitwa mwanamke wewe. Mwanamke utakuwa wewe. Wewe si ni takataka tu wewe. Nia yako ulikuwa unataka unitoe roho. Sasa hivi umeniona ninavuta oxygen napumua, basi umeamua tena kurudi kuniumiza kwenye moyo wangu mimi wewe. Sikiliza. Naomba utoke kwangu. Kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba utoke kwangu. Nimesema usikae hapo kunitilia huruma. Wewe si ni mchawi tu. Niache.
Asante kwa kuniita mimi mjinga. Asante kwa kuniita mimi funza wa chooni. Nashukuru kwa kuniita mimi mbwa. Mimi mwenyewe sijapenda kupenda mimi kutokuhudhuria kwenye harusi, wala ukujaje wala ukuuliza chochote. Nini kilichonipata? Nipata ajali nikasema nisikuambie kwanza, nijiuguze kwanza, nikipona ndipo nije nikuambie. Lakini ndo nakukuta huko na mwanamke mwingine umeshaoa.
Sasa Victoria, mama, mbona kusema sasa Victoria sasa? Sasa mimi ningejua Victoria sasa.
Ningesema vipi wakati nilikuwa nimeumia? Ningesema vipi? Nilikuwa hata siwezi, sina fahamu, nilikuwa siwezi hata kuongea.
Mimi ni mkosefu Victoria. No, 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 niache mimi ni mkosefu Victoria.
Ka.
Inatosha, inatosha.
Bebe mo.
Mimi sikujua Victoria.
Koi.
Umenitukana matusi vya kutosha, au kujua hata nini kilicho, wala haukufuatilia.
Sikujua Victoria. Mimi sikujua Victoria, mimi. Victoria, naomba unipe adhabu yoyote ambayo mimi nastahili. Niache bwana.
Bebe baba bebe. Bebe, oleni shinye dende. Oletolela mwanike wako magoti ande. Bebe. Hey, oleni kibua. Bebe.
Mimi sikujua Victoria.
Olentoga mwanike wako ande nene.
Unisikilize wewe. Huyu ndo mwanamke ninayempenda huyu. Victoria.
Ojelaga lolo.
Nisamehe sana.
Niwelage kisoga.
Sikujua kama umpata na matatizo kiasi hiko.
Bebe, bebe nyanda bebe.
Victoria. Mimi ni mkosefu sana. Unastahili kunipa adhabu yoyote ile, lakini sio kuninyima upendo wako Victoria. Usiniambie unaenda basi. Sasa wewe ukiondoka itakuwaje sasa? Wewe.
Tuliaga nukwina furaha.
Mapesa mama. Mapesa. Mapesa mama.